Na mtazamaji, na katika makala ya Mirindimo hii leo tunaangazia ziara ya naibu rais William Ruto katika kioski kijijini, sawa na matamshi ya CORD kuhusu tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Mwanahabari Paul Nabiswa anaarifu.
Wawakilishi wa wodi huko Nyeri walitaka kuhudhuria hafla ya gavana wao, lakini wananchi wahusika wakawatimua bila sababu wala hoja. Mwenye nguvu mpishe eti asijepita nawe katika mazingira kama haya. Haya basi, tusafiri Eldoret. Naibu Rais William Ruto alikuwa maili 9 kuhakikisha kuwa anajaza tumbo kwa mlo wa kijijini. Kakutana na mama ntilie.
Nilifurahi, hata sikukula mimi, nilikaa jana mpaka jioni. Sikukula hata lunch, hata chai sikukunywa. Nilikulanga saa 3 usiku kwa sababu ya furaha. Watoto wakaniambia mama chakula, nikaambia si chakula, nilikula, nimefurahi tu furaha ya Ruto.
Vilevile Ruto alipata mfadhili aliyemnunulia chakula ama sponsor kama wanavyosema vijana wa leo.
Walipia hawa, lakini ile mimi ninakula nyinyi mtalipa.
Hapa mwanahabari Elvis Kosgei vilevile alionyesha yumo katika shughuli za ulaji.
Ni meza ambayo inadaiwa kutumika na naibu wa rais katika ujio wake hapa jana, jambo ambalo limewavutia wakazi wa mbali na karibu ili kuweza kuja katika maeneo haya. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Maili 9, kaunti ya Uasin Gishu.
Alafu baba na kikosi chake cha CORD alikuwa mjini, lakini baba wa taifa Uhuru Kenyatta alikuwa Nakuru. Wote wawili wakiongoza hafla za madaraka japo kwa mipigo tofauti. Ulinzi ulikuwa juu na chini.
Wapi makofi ya baba?
Lakini ya mjini yalimshinda baba kidogo. Khalwale akamwonyesha kinachoitwa Shilenje Dance kwa lugha ya Khalwale, ila katika nyimbo yuko mbele.
Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, akafungwa. Asante, asante baba, asante, asante baba, asante, asante baba kwa kufungwa.
Akatoa masharti yake kuhusu IEBC sawa na wenzake.
Ndio sababu tulimwambia Bwana Uhuru na Ruto yake, kama hakuna mazungumzo Jumatatu, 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 Jumatatu kule.
Mkisikia hakuna cha kuongea Jumatatu, twende kazi. Jumatatu twende kazi, na tutaonana mundu humundu.
Lakini hii tabia ya baba inamsinya Uhuru Kenyatta tena sana.
Wengine wakaanza kuniita mimi sijui watermelon, sijui mchana natembea green, jioni natembea na nikuongea. Mimi nikasema wachana na mambo, tupitishe hii katiba vile ilivyo, vile viongozi wanataka.
Na ningependa kuadvise Uhuru, nchi haitawaliwi na Bible. Nchi inatawaliwa na kiboko na Bible. Unawasomea Bible upande wa mbele, kiboko upande wa nyuma, wakipinduka na wachapa.
Na mahakama ya juu nayo inaonekana kuwa huru zaidi japo kuna vioja huko.
So we'll give you 1 hour. You can use the CJ's boardroom. You can smoke there if you want.
Only cigarettes, Chief Justice. Not
Mwisho kuna wazalendo kuliko Wakenya wenyewe.